Sheri_beauty_and_outfit. Swali lake anauliza, Shekhe, naomba utupe elimu juu ya masala ya kufagia makaburi na kurehemu maiti ndani ya mfungo 3.
Na hili limekuwa kama sunna, yaani limejumuishwa katika mambo muhimu ya kufanya siku ya Eid ni kufagia makaburi au kuyalimia. Tena mimi nakumbuka nimefika Dar es Salaam kipindi hicho, watu wanasisitizana na wameweka bajeti kabisa ya kwenda kufagia makaburi, na mtu kama hajafanya hivyo anaona kwamba katika moja ya nguzo za siku ya Eidul Adha ni kufagia makaburi au kulimia, hajafanya anasikitika, yani Idi yake haijakamilika.
Ya kwenda kufagia makaburi.
Sasa hii ni khilafu sunna, ni kwenda kinyume na utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yaumul Eid yaumu farah, siku ya Eid ni siku ya kufurahi. Sasa sisi tumegeuza yaumu Eid yaumu huzn, siku ya kuhuzunika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yaumul Eid ayamu tashriq ayamu aklin wa shurbin wa dhikru lillah. Masiku ya tashriq ikiwemo Eid yenyewe basi ni masiku ya furaha, masiku ya kula, kunywa na kumtaja Allah tabaraka wa taala. Wewe unapoenda makaburini unaenda kufurahika, unaenda ukiwa na smile, jamaa yangu ashatangulia bana na enjoy. Ewe ni baba yako, ewe ni mama yako, awe ni nani yako, lazima itakufika simanzi unapofika wapi? Makaburini.
Makaburini kweli.
Hasa wewe unaenda makaburini siku ambayo umeambiwa ufurahi, usherehekee, inakuwa iko kinyume na utaratibu alioweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hili halipo katika dini wala lisinasibishwe na dini. Wao huwa wanazungumza kiakili, na al-adilla a'la min al-aql, dalili ndio huwa ziko juu yani ya akili.
Ya akili.
Sasa mtu asiiweke akili yake juu ya dalili akawa anaziongoza dalili kwa akili, bali dalili ndio zinatakiwa zimuongoze mwenyewe. Wanasemaje? Wanasema hivi, siku ya Eid sisi tunafurahi na wenzetu tunataraji wafurahikie. Kwa tunapoenda tunafurahi pamoja. Aliyokuambia anafurahi wewe kwenda kule ni nani?
Kama unafika pale alafu unakuta kaburi la ndugu yako.
Yani kitakachokuthibitishia kwamba sasa mimi nimeenda kwa kwenda kwangu huku ni amefurahi huyu aliyoko kabrini, nani aliyokuthibitishia hilo? Hakuna. Unaona? Sasa dalili ya wazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia siku ya Eid ni siku ya kufurahi na ni siku ya kula na kunywa. Kwa hiyo usiende kuibadilisha ile furaha yako kuwa ni nini? Ni huzuni.
Huzuni.
Kwenda kama wewe mshipa wa huzuni hautokufika ukiwa kabrini, basi faalaika illatun fil aql, inawezekana na kasoro kwenye akili. Sidhani kama kuna binadamu ataenda kaburini alafu yeye simfike msisimko wa huzuni hata kidogo. Sasa ikiwa ndio hivyo, basi usiende makaburini siku ya nini? Ya Eid. Kama unakusudia wewe kuwaombea dua ukifika pale kaburini, nenda siku nyingine ambayo sio ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje, siku ya kusherehekea na kufurahi, ili ile huzuni ikufike siku hiyo. Unataka wafurahi ukiwa ndani ya sala yako, muombee maghfira na msamaha. Na sala siku zote zipo, Eidan kana maghaira Eid, iwe ni siku ya Eid au sio Eid, sala tano zipo na tahiyatu ipo ambayo tunawaombea waliotangulia mbele ya haki, na sio mara moja, mara tano kwa siku. Sio yule anasubiria mfungo ngapi?
Mfungo 3.
Mfungo tatu, tena ni siku moja tu. Baada ya hapo la yadhkuruhum la fil khair la bil khair wala bishar, hawakumbuki siku ya khairi wala kwa shari. Sasa hii sio vyema, bali tunatakiwa tuwakumbuke kila siku ndani ya swala tano. Alfajiri unaamka unajikumbuka mwenyewe na wakumbuka na ndugu zako waliotangulia katika imani. Adhuhuri hivyo hivyo, alasiri hivyo hivyo, asiri, maghrib, isha, kila siku uko nao kwenye moyo unawataja na unawaombea maghfira kwa Allah. Hivi ndio tunatakiwa tukumbukane, sio wewe unanikumbuka mimi nikishakufa baada ya mfungo tatu, baada ya hapo hunikumbuki tena.
Kishki TV, nuru ya dini yako.